Ni mfalme gani anayetawala maisha yako? Ni mfalme gani anayetawala maisha yako? Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ujumbe huu, tunaubariki na kuachilia neema yako na nguvu, uweza na mamlaka. Ujumbe huu usiwe tu ni wa kawaida, ukalete majibu na matokeo halisi kwenye maisha yetu. Kwa ajili ya utukufu wako, tufundishe na wale wafalme waliotawala maisha yetu kinyume na kusudi lako, utaenda kuwaondoa kwenye maisha yetu leo kwa jina la Yesu Kristo, bali utupe neema na nguvu zako na uweza na mamlaka, na mfalme ambaye ni Kristo Yesu Bwana wetu ndiye atakayechukua nafasi ya kuyatawala maisha yetu na kutufikisha kwenye hatima. Kwa jina la Yesu Kristo ninanyamazisha kila roho inayotenda kazi kinyume na kusudi lako, bali damu ya Yesu Kristo ikanene mema kuanzia majira haya, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Tunajifunza kwa habari ni mfalme gani anayetawala maisha yako. Ni mfalme yupi anatawala maisha yako? Mtu anayetawala maisha yako, kwa lugha nyingine, anaya control maisha yako. Yeye ndo anaya control, anakupangia ufanye nini, kipi usifanye, kipi ufanye na kipi usifanye. Kwa nini? Yeye ndiye mtawala, yeye ndiye ana control maisha yako, yeye ndiye sehemu ya maisha yako, yeye ndiye sehemu ya maisha yako. Sasa nikizungumza kwa habari ya ni mfalme yupi anayetawala maisha yako, wote tunajua Yesu Kristo ni mfalme, na kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme, yeye ndiye mtawala wa maisha yetu. Ana uwezo wa kutawala uchumi wako na ukawa na mafanikio. Ana uwezo wa kutawala moyo wako, kutawala huduma yako, kutawala chochote kile katika maisha yako na kikaleta mabadiliko. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme, na tukimpa nafasi kwenye maisha yetu ama kwenye mioyo yetu, lazima tuweze kufanikiwa, kwa sababu yeye ndiye mfalme, yeye ndiye mtawala, yeye ndiye atakaye control maisha yako ama maisha yetu. Ata control uchumi wako, biashara yako, huduma yako, kila kitu kwenye maisha yako ata control, kwa sababu yeye ndiye mfalme. Sema amen. Kwa hiyo ana uwezo wa kukushauri, ana uwezo wa kukushauri nini ufanye, nini usifanye. Ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapozungumza ni mfalme gani anayetawala maisha yako, moja kwa moja lazima ujue Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme, na kwa sababu ni mfalme, yeye ndiye anayetawala maisha yako. Ana uwezo wa kutawala uchumi wako kama utampa nafasi. Ana uwezo wa kutawala huduma yako kama utampa nafasi. Ana uwezo wa kutawala ndoa yako, mahusiano yako, uchumi wako, chochote kile kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kukitawala kama mfalme kama utampatia hiyo nafasi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na usipompatia hawezi kufanya chochote, kwa sababu Yesu Kristo alazimishi, hakulazimishi yeye kuwa mtawala wa maisha yako. Yeye hakulazimishi. Sema amen. Ila ukimpa nafasi, ana uwezo wa kukusaidia mambo mengi sana. Sema amen. Kwa hiyo tunapozungumza ni mfalme yupi anayetawala maisha yako, tunajua wako wafalme, wako wafalme kwenye hii dunia, wako wafalme ambao walikwisha kupoteza maisha yao, walikwisha kufa, walitawala dunia, baadaye wakafa. Lakini Yesu Kristo akiwa mfalme kwenye maisha yako hawezi kufa. Yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Sema amen. Kwa hiyo ana uwezo wa kutawala maisha yako Ana uwezo wa kutawala chochote kwenye maisha yako na kikakaa kama vile ulivyokuwa unahitaji. Sema amen. Lakini wafalme wa dunia anakutawala kwa mambo ya dunia, kwa mambo ya mwili, hayahusu Mungu. Lakini Yesu Kristo anakutawala kuanzia kwenye maisha yako na kwenye roho yako. Sema amen. Kwa hiyo kiroho utakuwa sawasawa na kimaisha utakuwa sawasawa, lakini mfalme wa dunia hawezi kusababisha kiroho ukawa sawasawa. Yeye atakutengeneza kwa habari ya mwili, na wakati mwingine kwa habari ya maisha unaweza ukawa unapita kwenye eneo fulani ama kwenye changamoto fulani, lakini hana uwezo wa kuja kusaidia mtu mmoja baada ya mwingine. Yeye anatoa tu maelekezo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna watawala wengine wakikamata nchi, uchumi unaweza ukashuka. Kuna watawala wengine wakikamata nchi, uchumi unaweza ukapanda. Kwa hiyo mimi sizungumzi kwa habari ya mwili, ninazungumza kwa habari ya roho. Yesu Kristo akifanyika mfalme kwenye maisha yako, nini kinaenda kutokea? Cha kwanza, lazima tutaona mabadiliko kwenye maeneo mengi katika maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo ndio maana tunatamani Yesu Kristo afanyike mfalme kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amina.
Sasa lazima uelewe kwamba anayetawala maisha yako ni nani? Ni mfalme yupi anayetawala maisha yako? Ndio maana nimesema kulikuwa na wafalme waliokwisha kututangulia, wakatawala maisha yetu, wakatuamulia nini tufanye, wakatuamulia nini tusifanye, kwa sababu yeye ndiye mtawala. Mama Samia leo ndiye mtawala, leo ndiye mtawala. Kwa hiyo leo anaweza akaamua, akiamua tulale saa 12 kamili, lazima 12 kamili kila mtu awe ndani, kwa sababu yeye amesimama kama mfalme, yeye amesimama kama mtawala, yeye ndiye anaye control maisha yetu kwa habari ya mwili. Sema amen. Katika ulimwengu wa mwili, yeye Mama Samia ana control maisha ya kila mmoja. Akiamua kusema ya kwamba ninaomba saa 12 kila mmoja awe ndani, ninafikiri kwamba saa 12 kamili hakuna mtu atakuwa nje. Kwa nini tunakuwa ndani? Kwa sababu yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mwenye sauti ya mwisho. Anayetawala maisha yako anakuwa na sauti ya mwisho. Yeye ndiye mwenye sauti ya mwisho. Akizungumza jambo hakuna mwingine anaweza kulipinga, kwa sababu yeye ndio mwenye sauti ya mwisho. Sema amen.
Amina.
Sasa tunatamani Yesu Kristo kama mfalme kwenye maisha yako awe mwenye sauti ya mwisho kwenye uchumi wako, awe mwenye sauti ya mwisho kwenye maisha yako, awe mwenye sauti ya mwisho kwenye ndoa yako, kwa sababu yeye ndiye atakayesimama kama mfalme kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo wafalme wengine ambao hatuwatambui leo lazima tuwaondoe. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena. Wafalme ambao wamejipenyeza kwa siri ama wamejiingiza kwa siri ili kuyatawala maisha yetu na kusababisha tupate maumivu ama mateso ama changamoto kwenye maeneo baadhi ya maeneo, lazima wafalme waliojiingiza ili kututawala tuwaondoe kwa jina la Yesu, alafu wabakie mfalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo atakayetawala maisha yako kiroho na maisha yako kimwili, na historia ya maisha yako itaenda kubadilika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, ni mfalme gani anayetawala maisha yako?
Ni mfalme yupi anayetawala maisha yako?
Sema amen.
Amina.
Yesu Kristo ni mfalme na yeye ni mtawala. Sema amen. Yesu Kristo ni Mungu.
Amen.
Yesu Kristo ni mshauri. Sema amen.
Amen.
So ukimpa nafasi utaona faida. Sema amen. Nisomee kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Isaya 9:6 pale. Kuna kitu tuangalie tu mara moja. Isaya 9:6. Biblia inasemaje?
Nitasoma.
Karibu.
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa jina lake
Ataitwa huyu mtoto tuliyepewa ama aliyezaliwa, ataitwa jina lake Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu kwenye uchumi wako.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Sema amen.
Amina.
Ni mshauri wa ajabu kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Kinachohitajika kwako ni nini? Wewe umpe Yesu Kristo nafasi. Yeye kama mfalme umpe nafasi. Biblia inasema jina lake huyu mtu ataitwa mshauri. Kama ni mfalme, ukimpa nafasi kwenye maisha yako atafanyika mshauri wa ajabu. Sema amen. Atafanyika nini?
Mshauri wa ajabu.
Atakushauri nini ufanye, nini usifanye. Atakushauri kwenye biashara yako, atakushauri kwa habari ya ndoa yako, atakushauri kwa habari ya uchumi wako. Yesu Kristo ni mfalme. Sasa ukimpa nafasi kwenye maisha yako, atasimama si kama mfalme tu, atasimama kwenye nafasi zote. Biblia inasema ni mshauri, yaani ni Mungu lakini pia ni mshauri. Atakushauri. Mwambie mwenzako atakushauri.
Atakushauri.
Biblia inasema huyu mtoto alipozaliwa uwezo wa kifalme ulikuwa begani mwake, lakini Biblia inasema jina lake huyu mtoto aliyezaliwa ataitwa mshauri wa ajabu. Endelea.
Mungu mwenye nguvu.
Si mshauri tu. Yesu Kristo kama ni mfalme kwenye maisha yako, hasimami kama mfalme tu, anasimama kama mshauri pia, anasimama kama Mungu. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako Yesu Kristo ni Mungu.
Yesu Kristo ni Mungu.
Mwambie tena Yesu Kristo ni Mungu.
Yesu Kristo ni Mungu.
Anasimama kama Mungu kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amina.
Ni mfalme, ni mshauri, ni Mungu. Kwa hiyo ukimpa nafasi kwenye maisha yako utaona faida na lazima utafanikiwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Hapa tunazungumza kwa habari ni mfalme gani anayeyatawala maisha yako. Yawezekana ufanikiwi kwa sababu yuko mfalme anayekutawala, anayetawala maisha yako. Lakini sote tunajua Yesu Kristo ni mfalme. Biblia kuna mahali inamzungumzia ni mfalme wa amani. Kwa hiyo kama unataka amani kwenye ndoa, amani kwenye maisha, amani kwenye chochote unafanya, Yesu Kristo kama mfalme, wewe ukimpa nafasi, Biblia inasema ni mfalme wa amani. Kwa hiyo biashara yako itakuwa na amani, maisha yako yatakuwa na amani, ndoa yako itakuwa na amani, kazi yako itakuwa na amani, kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme wa amani.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Wafalme ambao wanayatawala maisha yako unashindwa kufanikiwa, leo lazima tuyaondoe. Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna koo nyingine zina watu wanaitwa machifu. Wale machifu ndo wafalme wa zile koo. Sema amen.
Amina.
Na kwa sababu ndo wafalme wa zile koo, ndo wana control maisha ya watu. Sema amen.
Amina.
Kuna wakati mvua inaweza isinyeshe, lakini ule mfalme akasababisha mvua ikanyesha. Sema amen. Kuna wakati wanaweza wakasababisha wakaizuia mvua na mvua hainyeshi. Kwa hiyo hao ndo wamesimama kama mfalme kwenye maisha ya watu fulani, kwenye maisha ya watu. Na kwa sababu wamesimama kama wafalme kwenye maisha ya hao watu, hao watu hawawezi kufanikiwa kwa sababu maisha yao yanakontroliwa na huyo mfalme ambaye alisimama kama chifu. Huyo chifu ambaye anaitwa chifu ndo amesimama kama mfalme kwenye hiyo familia ama kwenye huo ukoo ama kwenye huo mji ama kwenye hicho kijiji. Sema amen. Kwa hiyo watu ili wapate mvua lazima wamuendee huyo mfalme, lazima wamuendee huyo chifu ili waende kuuliza kwa nini mvua hainyeshi.
Amina.
Kwa hiyo wao sasa ndo watafanya labda matambiko yao ama maagano yao kwenye hiyo miungu ya kwao, wataanza kuita mvua. Kwa hiyo ili mvua inyeshe, lazima tuende kwa mfalme, lazima tuende kwa chifu. Kwa hiyo huyo mfalme tunayemwendea ama chifu tunayemwendea ndiye anaye control maisha yetu, anayesababisha sisi tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo pasipo huyu chifu kuya control maisha yetu, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye ukoo wenu kama kulikuwa kuna Mfalme yeyote, kama kulikuwa kuna chifu yeyote aliyekuwa na control maisha ya watu, leo lazima akuachie kwa jina la Yesu. Leo lazima aachie uchumi wako, aachie ndoa yako, biashara yako, aachie maisha yako, mahusiano yako. Na Yesu Kristo kama mfalme leo lazima ayatawale maisha yako, akuamulie nini cha kufanya na kipi usifanye, ni namna gani uombe, ni na maombi gani yastahili kuomba. Yesu Kristo kama mfalme, ukimkaribisha kwenye maisha yako, anabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako ni mfalme gani anatawala maisha yako?
Ni mfalme gani anatawala maisha yako?
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu soma tena Isaya.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa Jina lake Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Kwa ajili yetu mtoto amekwisha kuzaliwa. Huyu mtoto ni mwanaume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ataitwa nani? Jina lake ataitwa Mshauri. Ataitwa nani kanisa?
Mshauri wa ajabu.
Naongea na kanisa, ataitwa nani? Cha kwanza, akiwa mfalme kwenye maisha yako atakuwa mshauri. Hawi tu mfalme. Hawi tu mfalme. Hawi tu mfalme Yesu kwenye maisha yako, atakuwa mshauri. Sema amen.
Amina.
Atafanyika mfalme, atayakontrol maisha yako, atakontrol biashara zako, atakontrol uchumi wako ukimpa nafasi. Na mahali ambapo inaonekana utapata hasara, atakushauri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Atakushauri juu ya huduma yako ukimpa nafasi, atakushauri. Yeye ni mfalme. Ukimpa nafasi atakushauri kwenye huduma yako nini ufanye na nini usifanye, kwenye biashara yako nini ufanye na nini usifanye, kwenye ndoa yako nini ufanye na nini usifanye, kwa sababu kama akiwa mfalme tayari ni mtawala kwenye maisha yako, na kama akiwa ni mtawala kwenye maisha yako, Biblia inasema hawi mfalme tu, anasema ni mshauri, ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu leo azaliwe upya kwenye maisha yako ili aanze kufanyika mshauri, aanze kukushauri kwa habari ya maisha, aanze kushauri kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya uchumi wako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hata kuwa mfalme tu kwenye maisha yako, mtawala tu kwenye maisha yako asiyekuwa na faida, atakuwa ni mtawala mwenye faida. Sema amen.
Amen.
Tunaweza tukawapata kwenye maisha, tunaweza tukawa tuna viongozi ni watawala, lakini sio wenye faida. Sema amen.
Amina.
Wanaweza wakawa ni watawala, ni mtawala, lakini mtu kwa muhula anaotawala hatuwezi tukaona faida, hatuoni faida. Lakini Yesu Kristo akiwa mfalme, akiwa mtawala kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, utaona faida. Sema amen.
Amina.
Kwa nini? Hata kubali upate hasara, hata kuwa tayari wewe upate hasara.
Amen.
Kwa nini?
Amina.
Ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Pale unapopata hasara, unapotaka kupata hasara, ukipiga goti tu ukaanza kumweleza, ataanza kukushauri kwenye biashara yako ufanye nini ili usipate hasara, kwenye kazi yako ufanye nini ili usipate hasara, ofisini kwako ufanye nini ili uweze kufanikiwa. Ni mshauri wa ajabu. Sema amen.
Amina.
Hawi mfalme tu akayatawala tu maisha yako,
Yesu Kristo ni Mungu.
alafu sio Mungu tu, Yesu ni Baba. Sema amen.
Amina.
Biblia inasema ni Baba wa milele.
Wa milele, mfalme wa amani,
Sema hebu sema kwanza ni Baba wa milele.
Baba wa milele, Baba wa milele.
Rudia tena. Yaani wewe kwenye maisha yako lazima ujue Yesu Kristo ni Baba.
Amina.
Yaani hata kama hauna baba kupile wa kimwili usiogope, Yesu Kristo atafanyika baba kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Kazi ya baba ni kutoa ushauri.
Amina.
Mwanangu, hichi usifanye, hichi fanye. Sema amen. Yesu Kristo akifanyika baba kwenye maisha yako atakushauri, atakushauri. Kwa hiyo hawi mfalme tu ili ayatawale maisha yako alafu usione faida. Anakuwa mfalme, Anayatawala maisha yako, alafu anakushauri. Kwa hiyo unakuwa uko na mshauri wa ajabu, alafu unakuwa uko na Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo wachawi hawataiweza biashara yako, maana ina Mungu. Hawataweza huduma yako, maana ina Mungu. Hawataweza uchumi wako, maana ni mshauri, alafu ni Mungu. Biblia inasema tena ni Mungu mwenye nguvu, sio Mungu ambaye ni dhaifu. Sio miungu ya kwenu. Yesu Kristo ni Mungu, alafu Biblia inasema Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Alafu hapo anasema ni baba wa nini?
Wa milele.
Ni baba wa milele. Ni baba wa nini?
Mfalme wa amani. Wa milele.
Wa milele. Sema amen.
Amen.
Tumezaliwa na mababa, kila mtu amezaliwa na baba yake. Sema amen.
Amina.
Kuna mtu mwingine baba yake ameshakufa. Sema amen.
Amen.
Baba wa kimwili ana muda wake, ila baba wa kiroho ambaye ni Yesu Kristo ni baba yetu wa kiroho, ni baba wa milele. Sema amen.
Amen.
Yaani dunia na vitu vyote vitapita, lakini yeye bado atakuwepo. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni baba. Akifanyika baba kwenye maisha yako, maisha yako ya kiroho lazima yatabadilika.
Amen.
Uchumi wako lazima utabadilika.
Amen.
Maisha yako lazima yatabadilika. Kila kitu kwenye maisha yako. Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Sema amen.
Amen.
Hebu soma hiyo kitu tena, rudia.
Baba wa milele, mfalme wa amani, Wa amani.
Ni baba wa milele, mfalme wa nini? Wa amani. Akifanyika mfalme kwenye maisha yako, hakutawali tu pasipo faida, atakupa amani kwenye ndoa yako, atakupa amani kwenye biashara yako, atakupa amani kwenye huduma yako, atakupa amani unaposafiri.
Amina. Amen.
Unaendesha gari lakini ndani yako una amani.
Amina.
Uko ofisini kwako lakini unasikia amani. Uko kwenye biashara unasikia amani. Kumbe ni mfalme wa amani anayatawala maisha yako.
Amen.
Ataachilia amani kwa ndugu jamaa na marafiki zako.
Amen. Amina.
Waliokuwa wanakuchukia watakupenda kwa sababu amani imeachiliwa na kwao.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo akifanyika mfalme kwenye maisha yako atakupa amani.
Amina. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Ni mfalme wa nini?
Amani.
Yesu Kristo ni mfalme wa nini?
Wa amani.
Mfalme wa amani.
Amina.
Sasa lazima uelewe ni mfalme yupi wewe anayetawala maisha yako. Yamkini huyu mfalme ninayemzungumzia hapa ambaye ni Yesu Kristo kuyatawala maisha yako, si anayetawala maisha yako. Ndio maana hauna amani kwenye ndoa yako, hauna amani kwenye huduma yako, hauna amani kwenye biashara. Unafanya biashara lakini hauna amani. Unaenda kwenye maombi lakini hauna amani. Ukiona chochote unafanya hauna amani kwenye maisha yako. Inamaanisha ya kwamba yuko mfalme ambaye anayatawala maisha yako, anayakontrol maisha yako, anakunyima amani kwenye biashara, anakunyima amani kwenye kazi, anakunyima amani ofisini kwako. Huyo mfalme anayesababisha amani inapotea, leo lazima nishughulike naye, alafu tumlete Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, akupe amani kwenye maisha yako, abadilishe historia ya maisha yako.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Ni nani aliyefanyika mfalme kwenye maisha yako? Anazuia amani, anazuia furaha kwenye maisha yako. Sababu Yesu Kristo, Biblia inasema akifanyika mfalme, maandiko yanatuambia ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni baba wa milele. Maisha yako yuko mfalme anayetawala maisha yako, na kazi ya huyo mfalme ni kuhakikisha amani kwenye biashara yako inapotea, amani kwenye ndoa inapotea, amani kwenye uchumi inapotea, amani kwenye kazi zako inapotea. Hata wakati umejiandaa unataka kuja kanisani unakosa amani. Manake yuko mfalme mwingine anayetawala maisha yako. Aidha ni adui anatawala maisha yako, aidha ni miungu ya kwenu inatawala maisha yako, aidha kuna madhabahu ambayo inatawala maisha yako. Huyo anayekunyima amani leo ndo nataka nishughulike naye. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sababu Yesu Kristo.
Akifanyika mfalme kwenye maisha yako, kuna vitu hutafanya tu kiolela olela, kwa sababu atakushauri, achana na hii kitu, usifanye, fanya hii utafanikiwa.
Amina. Yes.
Sema amen.
Amina.
Anakushauri. Yaani Yesu Kristo akiwa mfalme hayupo tayari wewe upate hasara. Hebu mwambie mwenzako, hayupo tayari upate hasara.
Hayuko tayari upate.
Yaani akifanyika mfalme utafanya mambo kwa faida.
Amina.
Utafanya vitu kwa faida. Lakini asipofanyika mfalme utafanya vitu kwa hasara. Na kama Yesu afanyiki mfalme kwenye maisha yako, basi kuna mfalme ambaye ameyatawala maisha yako. Na kwa sababu yupo aliyeyatawala maisha yako, akafanyika mfalme. Mfalme, hivi unajua mfalme anaabudiwa? Sema amen. Yaani mfalme lazima umwabudu tu, lazima umsujudie tu, lazima umpe tu heshima yake. Sasa kuna watu ambao wamefanyika wafalume kwenye maisha ya watu wengine. Sema amen. Anaya control maisha yako. Leo usiende kanisani. Na wewe hauendi kwa sababu pasipo huyo hauwezi kuwepo mjini, hauwezi kuishi mjini. Anaya control maisha yako. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa sehemu ya maisha yako. Umempa moyo wako, na kwa sababu umempa moyo wako, ana control maisha yako jinsi anavyotaka, jinsi anavyohitaji. Amekuwa mfalme kwenye maisha yako. Pasipo yeye hakuna chochote unaweza ukafanya kikawa na mafanikio. Kwa hiyo ndio maana nasema kama Yesu Kristo ajawa mfalme, ina maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wafalume kwenye maisha yako. Ndio maana kuna mtu mwingine, yani ukimwangalia, yani pasipo fulani kuwepo, kuna vitu hawezi kufanya. Na maanisha huyu mtu ndiye mfalume wake, ndiye mfalume wake. Sasa pasipo huyu mtu kuna vitu yeye hawezi kufanya. Pasipo fulani bwana, mi kama fulani haendi na mimi siendi. Yani fulani kama haendi kanisani na mimi siendi kanisani. Fulani kama haendi sehemu fulani na mimi siendi. Fulani kama hata kuwepo na mimi sitakuwepo. Manake huyu fulani ambaye hata kuwepo na wewe usiwepo ndo amecontrol maisha yako. Ndiye mfalme. Ndiye mfalme wa maisha yako. Ana uwezo wa kuleta maumivu kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kuwa mwiba kwenye maisha yako, sababu ndiye anaye control maisha yako. System ya maisha yako ipo kwenye mikono yake. Chochote anachoamua ukifanye lazima ufanye, maana pasipo yeye hauwezi kuwa mjini. Kuna watu wako mjini kwa sababu kuna watu wamewafanya wawepo mjini. Sema amen. Ndio maana unaona watu wako mjini. Kuna baadhi ya watu wako mjini kwa sababu kuna fulani na fulani na fulani ndo amefanya huyo mtu awe mjini. Kwa hiyo kwa sababu amemfanya huyo mtu awe mjini, ina maana yule mtu hana maamuzi ya maisha yake. Pasipo huyu hauwezi kuwa na maamuzi. Kwa hiyo hatima ya maisha yako kuna baadhi ya watu wameishikilia. Kuna baadhi ya watu wameishikilia, ndio tunawaita wafalume. Wameshikilia maisha yako. Maana yake system ya maisha yako yeye ndo anaicontrol, anakupangia nini ufanye, nini usifanye. Lakini Yesu Kristo akifanyika mfalme kwenye maisha yako, maisha yako hayawezi kuwa maisha ya maumivu, hayawezi kuwa maisha ya kilio, hayawezi kuwa maisha ya mtu ambaye hana furaha, kwa sababu akiwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba yeye ni mfalme wa amani. Ina maana kwenye biashara yako utapata amani, kwenye ndoa yako utapata amani, kwenye chochote unafanya utapata amani. Kwa hiyo kama Yesu hakufanyika mfalme kwenye maisha yako, ina maana kuna baadhi ya watu ndio wamefanyika wafalume kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Unaamini kuna mtu anaweza kuwa mfalme kwenye maisha yako? Hmm? Zamani kulikuwa kuna wafalume, na wafalume ndo wanatawala, ndo wanatawala maisha ya watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hata sasa kuna mtu anaweza akawa mfalme kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Yaani system ya maisha yako yeye ndo anaicontrol. Leo tusiende kanisani bwana. Na mimi bwana, kwa sababu wewe uendi hata mimi mwenyewe siendi.
Hata mimi sasa leo tusiombe. Leo tusiende mlimani. Kwa sababu yani mimi nakusikiliza wewe. Yani kila kitu mimi ni wewe. Yani mfalme amecontrol system ya maisha yako. Yani kama yeye ataomba na wewe uombe. Asipoenda kanisani na wewe uende. Angalia mtu ambaye amekusababisha uwepo mahali fulani, akiwa ameamka na hasira zake hana amani, hata we maisha yako yanakuwa ya mashaka. Unakuwa na hofu. I say, mama leo hana amani, sijui itakuwaje jamani. Yaani mtu amekwazana na bwana yake, lakini wewe unapata shida. Yaani mama leo hana amani, sijui itakuwaje. Yaani unajiuliza maswali mengi kwa sababu hatima ya maisha yako ipo kwenye mikono ya huyu mtu. Yeye ndiye akakufanya ukajua mji. Kwa hiyo yeye ndiye mfalme, anatawala moyo wako, anatawala maisha yako, ameshikilia hatima ya maisha yako. Kwa hiyo wewe kama wewe hauwezi kufanikiwa mpaka tumuondoe yule mfalme anayetawala system ya maisha yako, alafu tumchukue Yesu Kristo kama mfalme aanze kutawala maisha yako, uanze kupata amani kwenye baadhi ya maeneo kwenye maisha yako.
Amina. Yes, amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima ujue kuna baadhi ya watu wamesimama kama wafalme kwenye maisha ya watu wengine. Yaani nataka we uishi kwa hofu. Yaani ukiwa na safari umueleze, aisee nasafiri. Anakwambia unasafiri? Unaenda wapi? Naenda sehemu fulani. Utakaa siku ngapi? Nitakaa siku kadhaa. Basi safiri. Kwa sababu yeye ndo anakucontrol. Usipomweleza kwa habari ya safari yako ilikuwaje ikaendaje, ni kwamba tayari mahusiano yako kati yako wewe na yeye yatavunjika. Sema amen.
Amina.
Sababu anataka awe mfalme, anataka kucontrol.
Amina.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, kuna watu wamekuwa wafalme, wamekaa kwenye mioyo yao. Yaani kuna mtu anaweza akakaa kwenye moyo wako, yeye akawa mfalme. Kitu kidogo tu, kakaangu, yani kitu kidogo tu unaanza kakaangu, mjomba wangu, ba mdogo, shangazi. Huyu shangazi yeye ni nani kwenye maisha yako? Huyu ba mdogo yeye ni nani kwenye maisha yako? Huyu mjomba yeye ni nani kwenye maisha yako? Watu ambao Yesu Kristo amefanyika mfalme kwenye maisha yao, yani wanamtegemea tu Yesu Kristo. Sema amen. Kwa sababu ndiye mshauri wa maisha yao. Mahali akipita kwa pagumu, Yesu Kristo ni mshauri. Yesu Kristo ni baba.
Amina.
Yesu Kristo ni mfalme wa amani.
Amina.
Akipita eneo fulani anakoseshwa amani, akikaa magotini, akirudi magotini kwa huyo mfalme wa amani, anaanza kupata amani kwenye moyo wake, amani kwenye biashara yake, amani kwenye kazi zake.
Amina.
Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wafalme kwenye maisha yao, wamekamata mioyo yao. Kwa hiyo wamekamata, aliyekamata moyo wako amekamata hatima ya maisha yako. Hauwezi kufanya chochote pasipo yeye. Hauwezi kufanikiwa pasipo yeye. Hauwezi kufanya jambo lolote pasipo yeye. Kwa nini? Yeye ndiye mtawala wa maisha yako. Sema amen. Mwambie mwenzako, kila aliyeko kwenye moyo wangu, hata kama ni wewe, na kuchomoa leo kwa jina la Yesu.
Kila aliyopo kwenye moyo wako, hata kama ni wewe, nakuchomoa leo kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amina.
Kuna mtu anaweza akakaa kwenye moyo wako akawa yeye ni mfalme. Akawa ni mfalme. Yaani ukiona simu yake tu unashtuka. Jamani kuna nini tena? Yeye ndio mfalme. Bila yeye hawezi kufanya chochote. Mi pasipo fulani bwana. Kama fulani haendi tena mimi sitaweza kwenda. Yaani hata sehemu ni ya maana, hata kuna fursa fulani imetokea, yaani pasipo fulani kuniruhusu kwa kweli sitaweza. Mpaka fulani hawezi kuniruhusu. Maana yake huyo amekuwa mfalme kwenye maisha yako. Inamaanisha kuna baadhi ya wafalme ambao hawana faida kwenye maisha yako, uwaondoe. Yesu Kristo akafanyike mfalme kwenye maisha yako ili ayatawale maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Yaani system nzima ya maisha yako iwe kwenye mikono yake.
Ndiyo. Amina.
Ukiamka asubuhi, ameshakueleza nini, ameshakupa ratiba ya siku nzima. Sema amen.
Amina.
Akifanyika mfalme, manake anakupa ratiba ya siku nzima.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukiamka tu kitandani, unajua nitaanza na hichi, Nitaishia na hichi, kwa sababu tayari ratiba ya siku nzima umeshapewa na mfalme wa wafalme. Sema amen.
Amina.
Lakini ukikontroliwa na watu, ratiba ya maisha yako ipo kwenye mikono ya watu wengine, manake wewe uko tu kama bogus. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema ratiba ya maisha yangu, mfumo wa maisha yangu utakontroliwa na Yesu Kristo.
Ratiba ya maisha yangu, mfumo wa maisha yangu utakontroliwa na Yesu Kristo.
Sema amen.
Amina.
Yaani mfumo mzima wa maisha yako, ratiba nzima, Yesu kama mfalme lazima ukimpa nafasi kwenye moyo wako, maana yake system ya maisha yako itakuwa kwenye mikono yake. Yeye ndo atakuamulia sehemu fulani nenda, sehemu fulani usiende, hapa kula, hapa usile.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini watu wengine ambao baadhi ya watu ndo wafalme kwenye maisha yao, yaani yeye kila mahali tu anataka ale, akifika hapa anataka ale, akifika hapa anataka ale, akifika hapa anataka ale, hana signal yoyote ya Roho Mtakatifu. Lakini watu ambao Yesu Kristo kawa ikikamata moyo wako sana, hauwezi kumtumikia Mungu, hauwezi kwenda kanisani, kwa sababu biashara yako imekamata nini? Moyo wako. Muda wote we utakuwa kwenye biashara. Kwa lugha nyingine, utakuwa unaiabudu ile biashara, itakuwa ndo Mungu wako. Sema amen. Ndiye mfalme anayetawala moyo wako, anayetawala maisha yako. Sasa ndo maana nasema ni mfalme gani anayetawala maisha yako? Yawezekana biashara imekamata moyo, ndiyo unayoiabudu, ndio imefanyika mfalme kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa usipomuondoa mfalme aliyekamata maisha yako, hata katika kuabudu utaabudu tu kwa mazoea, lakini si katika roho. Sasa tunataka tumwabudu Mungu katika roho. Ili tuweze kushinda hilo jaribu, lazima wale wafalme ambao walisimama kwenye maisha yetu wakakamata mioyo yetu, wakaamua maisha yetu yawe mazuri ama mabaya, lazima wale wafalme tuwaondoe, ili Yesu Kristo asimame kwenye maisha yako kama mfalme, akontrol maisha yako, aamue nini ufanye na nini usifanye. Sema amen. Sema amen. Sema Yesu Kristo, fanyika mfalme kwenye maisha yangu, badilisha historia ya maisha yangu. Sema Yesu Kristo, fanyika mshauri wa ajabu kwenye maisha yangu. Sema amen. Ngoja nikusomee baadhi ya watu ambao walikuwa baadhi ya taifa ambalo lilikuwa ni taifa ambalo Mungu analiongoza. Yaani lilikuwa lile ni taifa la Mungu na ni Mungu analiongoza, lakini kwa sababu ya watu kukosa maarifa au hekima ya Mungu, Biblia inasema mioyo yao ilikuwa imekamatwa na watu na mtu. Mioyo yao ilikuwa imekamatwa na mtu, lakini lile taifa lilikuwa linaongozwa na Mungu. Lakini sasa Biblia inasema huyu mfalme huyu mtu aliyesimama kama mtumishi wa Mungu alipokuja kuwa mzee. Kwa hiyo alipokuja kuwa mzee, watoto wa yule mtumishi wakawa ndo watawala, lakini wakawa watembei kwenye zile njia za Mungu wa baba yao, wakawa watembei kwenye zile njia za Mungu wa baba yao. Na kwa sababu walikuwa watembei kwenye zile njia za Mungu, hawa watu wakamfuata, wakamwambia, wewe umeshakuwa mzee na watoto wako hawaendi kwenye njia ya Mungu tena, tunaomba ututafutie mfalme ili huyo mfalme aweze kuamua maisha yetu, aweze kuyatawala maisha yetu, tutafutie mfalme. Lakini 8 mstari wa kwanza taenda mpaka wa 7. Soma Samueli wa kwanza 8, taenda mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Karibu haraka haraka. Fika saa 7 kamili nataka tuanze maombi mchaka mchaka. Twende.
Nitasoma.
Karibu.
Hata Samueli alipokuwa mzee,
Hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
Aliwafanya wanawe wawe waamuzi, maana yake wawe watawala ama wafalume.
Juu ya Israeli. Endelea.
Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na wa pili
Na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na wa pili Abiya.
Abiya. Walikuwa waamuzi wa Beersheba.
Walikuwa waamuzi Watawala wa Beersheba. Waamuzi manake ni watawala. Endelea.
Ila wanawe hawakwenda katika njia zake.
Ila Wanawe hawakuenda katika njia ya Mungu, yaani njia ile ambayo Mungu alimuongoza Samueli, watoto wake hawakutembea katika hiyo njia. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Wewe mama, hebu simama.
Maisha.
Mama Aisha. Ndo Aisha yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Naona vitu hivi, lakini nasema viwili. Ninaona hivi, mtu anasumbuliwa na kichwa, kichwa ni upande wa mbele, upande wa mbele, wakati mwingine kinauma mpaka kwenye utosi, kinauma mpaka kwenye utosi. Ni nani?
Ni yeye Aisha.
Ni Aisha eh?
Eh.
Ah, sawa. Yaani nilikuwa naona mtu anasumbuliwa na kichwa ila kinauma mpaka kwenye utosi. Sasa nikawa najiuliza ni nani? Alafu naona tena naona kuna mtu kwenye nyumba yako atapata kansa ya kizazi, atapata kansa ya kizazi, lakini naona kuna yani naona kuna wakati unafika huyu mtu anasikia kama tumbo anapata moto, yani tumbo kama linawaka moto, unaelewa? Tumbo kama linawaka moto ya linawaka moto, alafu wakati mwingine anapata maumivu sana kwenye tumbo, lakini yeye anaweza akaona ni tumbo tu la kawaida, lakini ninaona kuna dalili ya kensa kwa huyo mtu, kwa huyo mtu. Mtu wa namna hiyo ni nani?
Na mwingine mwenzake na huyo hapa.
Anapata hivyo hivyo hiyo shida eh? Haya, kaa kwanza. Ya tatu, alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi Juu ya Israeli, na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza akaitwa Yoeli, na jina la pili Abiya.
Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Walikuwa waamuzi Katika Beersheba. Ina maana hao watu walikuwa watawala, lakini walikuwa waendi na njia ya Mungu wa baba yao Samueli, walikuwa waendi na ile njia ya Mungu wa baba yao. Nini kinatokea hapo?
Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida,
Endelea. Ila wanawe hawakwenda katika njia, bali waliziacha, wakaacha ile njia ya Mungu ili waweze kupata faida.
wakapokea rushwa wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Biblia inasema wakapokea rushwa Na kupotosha hukumu.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Sema amen.
Basi amina, Amina.
Sema amen kanisa. Hili taifa lilikuwa ni taifa la Mungu. Sasa watu wanabidi wamwendee Samueli, wanamwambia sasa wewe umeshazeeka, ila watoto wako ambao wamechukua nafasi yako hawaendi katika ile njia ya Mungu wako. Kwa hiyo sasa inabidi sisi tumekuja hapa tunahitaji moja, mbili, tatu. Hebu soma hapo.
Basi tufanyie mfalme atuamue
Ehe. Tufanyie mfalme atakayetawala atuamue. Maana yake tunahitaji mfalme atakayeyatawala maisha yetu. Endelea.
mfano wa mataifa yote.
Mfano wa mataifa yote.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli
Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli, lile neno likawa ni baya waliposema waliposema tupe mfalme Atuamue.
waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana.
Naye Samueli akamwomba Mungu. Yaani Samueli lile Sana, lakini ikabidi aanze kumwomba Mungu.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila jambo, kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali
hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi.
Rudia.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yako, juu yako.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme Juu yako au juu yao? Mapaulo, umeanza kumkumbuka baba eh? Ni juu yako au juu yao? Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Maanake lile taifa lilikuwa ni taifa la Mungu na Mungu ndiye alikuwa mtawala. Sasa ikafika mahali, kwa sababu watu wamemkataa Mungu, watu wanamtaka mtu. Ndiyo maana kuna watu leo wameacha Mungu kwa sababu mioyo yao imekamatwa na watu wengine, na wale watu wamefanyika wafalume kwenye maisha yao, ndiyo watawala. Ndio maana Samueli anaambiwa na Mungu, wasikilize hao watu kwenye kila neno watakalokuambia. Hawajakukataa wewe, wamenikataa nani? Mimi Mungu wao wamenikataa, nisiwatawale, nisitawale uchumi, nisitawale biashara, nisitawale ndoa, nisitawale huduma, nisitawale kanisa. Hao watu wamenikataa mimi, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Wewe wasikilize tu kwa kila neno watakalokuambia, kwa sababu hawakukataa wewe, wamenikataa mimi. Endelea chini.
Mstari wa 8.
Wa 8.
Kwa kadiri ya matendo yote waliotenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo,
Kwa kadri ya matendo yote waliotenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha na kuitumikia miungu mingine, kuitumikia miungu ndivyo
kwa kuniacha mimi na kunitumikia miungu miungu mingine, ndivyo mingine, ndivyo watakavyokutenda wewe.
Basi kutumikia miungu mingine maana yake ni nini? Yaani umeacha Mungu ukaanza kuabudu watu, yaani umeacha Mungu kabisa, yaani ukaona watu ndio wa maana, watu ndio wakachukua nafasi kwenye moyo wako, wakaushikilia moyo wako. Sasa hawa watu wamemwacha Mungu kabisa, wakaamua kwenye hiyo taifa lao, wanamwambia Samueli, tunahitaji mfalme ili aweze kutuamua, ili aweze kututawala. Na kuna watu leo maisha yao yametawaliwa na wafalume na watu. Watu wanaweza kuwa wafalume kwenye maisha yako, wakawa ndio watawala. Mfalume ni mtawala, mtawala ni mtu kabisa, ni mwanadamu. Sema amen. Ni kama Mama Samia leo ndiye mtawala wa taifa hili la Tanzania. Sasa watu wanaweza wakawa watawala kwenye maisha yako, wameshikilia moyo wako, wao ndio watawala. Yaani bila hawa watu hauwezi ukafanya kitu. Yaani mi bila fulani bila fulani bila fulani hivyo, bila ba mdogo wangu aliyoko Iringa, bila sijui fulani aliyoko sijui Songea, bila fulani aliyoko Marekani, yaani ndiye moyo ameukamata. Yaani huyo mtu haezi hata kumwabudu Mungu katika roho na kweli, haezi Mungu kuchukua nafasi kwenye moyo wa huyu mtu, kwa sababu tayari kuna mtu amekalia kile kiti ambacho Roho Mtakatifu ndio angekaa awe mtawala kwenye maisha yake. Kile kiti kimekaliwa aidha na shangazi yako ama mjomba wako ama kaka yako ama dada yako. Ibada yako inaishia pale. Maana yake katika ulimwengu wa roho umeletewa msimamizi wa kukuzuia. Sema amen.
Amen.
Wakienda ibadani watafanikiwa. Cha kufanya ni nini? Tuwapeleke wasimamizi. Unajua msimamizi yoyote kazi yake ni kukuzuia, eh? Yaani msimamizi yeye ni kukuzuia, ni kukuchunga, yaani kuhakikisha ufanikiwi, mipango yako anazuia, uchumi anazuia, biashara anazuia, kazi anazuia, chochote kile kinazuiliwa. Sasa lazima Wasimamizi hawa pia tuwashughulikie.
Amen. Amina.
Tunapowaondoa wafalme kwenye mioyo yetu waliokalia ile nafasi ya Mungu, tunawaondoa, alafu tunamkaribisha mfalme mwenyewe kwenye kile kiti aweze kutawala maisha yetu, aweze kukaa. Lakini pamoja na kuwaondoa wale wafalme, tunaondoa na wale wasimamizi wake, wale wasimamizi walikuwa wanasimamia ili wewe usifanikiwe kwenye eneo la uchumi, biashara, huduma, kazi, ofisini. Tunaondoa wale wasimamizi, alafu tunamleta Yesu Kristo kama mfalme atawale maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Unajua vile katika ulimwengu wa mwili kuna kiti kabisa mtu amekalia, na katika ulimwengu wa roho kuna kiti. Sema amen. Ndio maana rais, tukianza kampeni, tunachogombea sio kile cheo cha urais, tunachogombea ni kile kiti. Sema amen. Kiti ndio kinasababisha watu waanze kukigombea. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati yako wewe na kiti. Ina maana katika ulimwengu wa roho wa maisha yako kila mtu ana kiti chake. Sema amen. Kila mtu ana kiti chake. Ina maana kiti chako kama kimekaliwa na mtu mwingine, ina maana huyo mtu aliyekikalia yeye ndiye mtawala wako, atatawala biashara yako, atatawala huduma yako, yaani maamuzi ya maisha yako yapo kwa huyu mtu aliyekaa kwenye kiti chako. Sema amen. Lakini ukiwa umekalia kiti wewe peke yako, wewe ndo mwenye maamuzi. Muda huu nataka niombe. Leo nitafunga siku 4, nitaombea 1, 2, 3. Lakini mtu ambaye kiti chake kimekaliwa atasema hivi, yaani kila kitaka ni kufunga najikuta tu nimekula ndizi, mara nimekula parachichi. Maana yake kiti cha huyu mtu kimekaliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo yule mtu aliyekikalia ndiye mwenye maamuzi, ndiye anayemzuia. Hakuna kufunga, anajikuta amekula tu, anajikuta amekula tu. Kwa hiyo leo yule aliyekikalia kiti lazima tumuondoe, na wale wasimamizi tuwaondoe, alafu tumlete mfalme mwenyewe akalie kile kiti. Akikalia kile kiti atayatawala maisha yako, atatawala uchumi wako, atatawala ndoa yako. Ana uwezo wa kukushauri pale mahali unapotea, yeye ndiye anakuwa mshauri kwamba hapa usifanye hivi, hapa inahitajika ufanye hivi. Sema amen. Sema wachawi hawatanitenda kwa akili.
Wachawi Hawatanitenda kwa akili.
Shetani hutanitenda kwa akili.
Shetani Hutanitenda kwa akili.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mambo nasikia tu ni tabiri, lakini ngoja nifundishe kwanza. Sema amen.
Amina.
Soma Matendo ya Mitume 7:17-19. Soma Matendo ya Mitume. Yaani saa 7 kamili naanza maombi. Hebu soma haraka haraka. Matendo 7:17, 18, 19. Soma.
18, 19.
Ehe.
Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu.
Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri Hey. Asiyemfahamu nani?
Yusufu.
Huyo mfalme anayetawala maisha yako haijui kesho yako itakuwaje, hajui. Hajui biashara yako itaendaje, hajui. Biblia inasema akainuka mfalme mwingine kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Maana yake kuna mfalme na wewe anayeyatawala maisha yako. Huyo ndiye tunayetakiwa kumng'oa. Kama ni rafiki umemweka kwenye moyo wako, yani kuna mtu anasema yani fulani siwezi kumtoa kabisa kwenye moyo wangu. Yeye ni nani? Lazima tumng'oe kwenye moyo wako ili tumweke Yesu mwenyewe. Sema amen. Huyo fulani uliyomweka kwenye moyo wako anaweza akasababisha ukafa, anaweza akakupa pressure, anaweza akakupa sukari. Kuna watu wamepata sukari kwa sababu ya watu walioweka kwenye mioyo yao. Kuna watu wamepata pressure kwa sababu ya watu wameweka kwenye mioyo yao. Kuna watu wamepata magonjwa ya kutisha kwa sababu kuna watu wamewaweka kwenye moyo wao. Sasa huyo aliyekaa kwenye moyo wako kama mfalme, leo tunamng'oa, maana hawezi kukuletea amani kwenye maisha yako, hawezi kuleta amani kwenye biashara zako, hawezi. Lakini Yesu akifanyika mfalme, hata nini kikitokea, wewe utapata amani.
Yes. Amina. Amen.
Kupata amani maana yake atakuonyesha njia Njia ya kuiendea ili uweze kuona mafanikio yako.
Amen. Amina.
Unapata amani.
Amen.
Lakini mfalme ambaye umemuweka kwenye moyo wako, mtu uliyemuweka hawezi kusababisha wewe ukapata amani. Sema amen.
Amina.
Hata nikiwahamisha watu hapa, watu wangapi wamewahi kukuumiza? Kila mtu atanyosha hivi. Kila mtu ana mtu wake ambaye alimuumiza. Kwa nini alikuumiza? Moyo. Hebu sema moyo.
Moyo.
Hebu sema moyo.
Moyo.
Moyo. Usimweke mtu kwenye moyo. Mtumishi wa Mungu alikuja kutufundisha semina, akazungumza habari ya moyo. Sema amen.
Amina.
Moyo ni kitu hatari sana. Hata wasanii wameimba habari za moyo, mara moyo mashine. Sasa lazima uelewe kwamba moyo sio kila mtu anaweza akaketishwa hapo. Sema amen. Kuna baadhi ya watu ukiwaketisha kwenye ule moyo, badala ya wakupe amani, unashangaa unataka kufa, unapata pressure, unakufa. Yaani wewe muweke Yesu kwenye moyo wako. Sema amen.
Amina.
Chana na watu, weka Yesu kwenye huu moyo.
Amen.
Wa kwanza ni nani? Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Weka kwenye moyo wako. Wengine wafuate. Wazazi wako wafuate, mume wako wafuate hapo nyuma, hivyo. Lakini usimuweke mtu kwenye moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo kuliko vyote, maana ndiko zitokazo nini? Chemichemi za nini? Za uzima. Sasa usiweke mtu. Watu wanaweza wakafanya ukafa mapema. Weka Mungu kwenye moyo wako, weka Yesu kwenye moyo wako, weka mfalme wa amani kwenye moyo wako.
Amina.
Usimweke mtu akawa mfalme kwenye maisha yako.
Amen.
Atakuumiza, utaachana na Mungu na maisha yako yatakuwa mabaya. Sema amen.
Amen.
Lakini ukimweka mfalme wa amani kwenye moyo wako, watu wakikuumiza, mfalme wa amani anakupa amani, anakufariji, anakushauri, anakuambia wewe usiogope, uko na mimi.
Amen. Amen. Amina. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Watu wanabakiki kuwa watu tu. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu ukimpa nafasi kwenye moyo wako, kila wakati utakuwa na nikiabudu naona vitu viwili. Sasa inabidi nikuulize hivi vitu viwili. Unaishi wapi kwanza?
Mianzini.
Nauliza vitu viwili tu, kama vipo unaniambia, kama hamna unaniambia, na kama hamna uviombee visitokee. Cha kwanza naona kesi, lakini kesi inahusiana na mambo kama ya ardhi. Mtu naona mtu akipotea ama mtu amepotea, lakini huyu mtu akipotea ama amepotea ni mtu kama atahusiana na wewe, atahusiana na wewe. Ni mtu kama anapotea au amepotea, lakini huyu mtu atahusiana na wewe. Lakini kitu cha pili, cha kwanza tulichokisema kesi, lakini hii kesi inahusiana na mambo tu ya ardhi, ya ardhi, ya ardhi, ya ardhi, ya ardhi. Na kama hii kesi inahusiana na mambo ya ardhi, naona kuna uchawi itakuwa yani naona kama unapata shida ya nyonga, yani shida ya nyonga, lakini kuna kitu kitaanza kukamata mguu hapa, yani kuna muda utaanza kuyapata maumivu kutembea na huu mguu. Unaweza kuona tu labda ni maumivu ya kawaida, lakini kuna muda utaanza kupata maumivu, lakini maumivu haya yataanzia kuanzia kwenye kisigino, kama utahisi kama kuna kitu ulikanyaga, yataanzia kama kwenye kisigino, utahisi kama kuna kitu ulikanyaga, lakini yataanzia kama kwenye kisigino. Sasa itakuwa inapanda, ila itashikilia hapa, itashikilia hapa. Umepata hiyo dalili?
Ni kweli, sababu mguu kama saa zingine hapa kwenye unajua msuli ukitembea inakaza.
Yeah.
Sasa ninasema tena, kwenye ishu yako ya kesi ya ardhi kuna uchawi, na kwa sababu kuna uchawi wamekusudia wakupige na kitu kama, yani kama uparalyze, yani ni kama uparalyze, ni kama uparalyze, yeah, kama uparalyze. Kwa hiyo Mungu ananiambia usipompa nafasi Mungu, usipoomba ama usipoombewa, inamaanisha kuna jambo baya linaenda kukutokea. Kuna jambo baya sana linaenda kutokea. Ndio maana wakati hapa ninafundisha, kuna muda nilisema nasikia Mungu ananiambia nasikia kutabiri, lakini nikasema ngoja nifundishe kwanza. Mungu alikuwa ananieleza habari zako. Mungu alikuwa ananieleza habari zako. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Nikihubiri hapa wewe unaweza ukanishangaa tu, lakini mimi katika ulimwengu wa roho Mungu anakuwa kama ananihamisha. Akinihamisha anaanza kunipa taarifa za maisha yako. Mungu ananihamisha, anaanza kunipa taarifa ya maisha yako. Sasa Mungu alivyonihamisha akaanza kuniambia. Akaanza kuniambia kuna kitu siku kadhaa hapo nyuma, eza wiki zimepita au wiki hii, ni ndoto gani uliyoiona? Na hiyo ndoto iko hivi, ni kama umemuona mtu kwenye ndoto, eiza na mtu huyu kama ana kitambaa, na kitambaa chenyewe ni kama cheusi, na hichi kitambaa ni kama anafunika ili tumbo lako.
Nilipata maumivu juzi hapa, kuanzia juzi, jana pia.
Sawa.
Lakini ndoto niliyoiota niliona kama kuna mtu alikuwa ananifanyia ushirikina, lakini sikuona kitambaa tumboni mwangu akinivika kitambaa.
Uliona kama unafanyia ushirikina? Haujaona mtu aliyekushika tumbo, si ndio eh?
Ndio.
Ila uliona tu kama kuna mtu anakufanyia ushirikina, si ndio?
Ndio.
Na ndio ukaanza kupata hiyo maumivu, si ndio?
Maana hiyo ndoto niliota ni kama wiki ya pili sasa hivi.
Wiki ya pili. Na hiyo maumivu ina muda gani?
Na siku mbili.
Ya siku mbili eh? Sasa nitakuombea kwa sababu yaani mimi ninapoongea na wewe namuona mwanamke. Alafu mwanamke ana kitambaa.
Hata mimi niliona mwanamke ndo ananifanyia ushirikina.
Na wewe uliona mwanamke kufanya ushirikina. Ila mimi naona mwanamke ana kitambaa. Na hichi kitambaa anawekwa tumbo hivi la kwako. Lakini pia naona tena mwanamke anang'ang'ania kushika tumbo. Ila wewe ukapata hali ya maumivu.
Yesu.
Nataka sauti
Yangu, we mchumba yangu, we rafiki yangu uliofanyika mfalume kwenye moyo wangu, ukaukamata moyo wangu, ukakamata hatima yangu.
Kaka yangu, mchumba wangu, rafiki yangu, uliofanyika mfalme kwenye moyo wangu, ukaukamata moyo wangu, ukakamata hatima yangu.
Leo, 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 achia, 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 achia moyo wangu, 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 toka, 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 achia, achia.
Leo, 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 achia, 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 achia moyo wangu, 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 toka, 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 achia, achia.
Sema hivi.
Amen.
Unaposema achia
Moyo wangu kinyume na kusudi lako leo anaachia, anaachia, namuondoa, anatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kinyume na kusudi lako leo anaachia, anaachia, namuondoa, anatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alisababisha nikapata presha, nikapata sukari, nikapata maumivu, nikakosa amani.
Alisababisha nikapata presha, nikapata sukari, nikapata maumivu, nikakosa amani.
Leo, leo namuondoa, namuondoa, namuondoa aliyekalia moyo wangu akafanyika mfalme kwenye moyo wangu.
Leo, leo, namuondoa, namuondoa, namuondoa aliyekalia moyo wangu akafanyika mfalme kwenye moyo wangu.
Leo
Leo,
Niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Aliyekamata moyo tunaondoa kwa jina la Yesu. Aliyekamata moyo wangu, aliyekamata moyo wangu, aliyefanyika mfalme, aliyefanyika mfalme kwenye moyo wangu, tunamungoa sasa, tunamungoa sasa, tunamungoa sasa, tunamungoa sasa kwenye moyo wangu, hatakaa kwenye moyo wangu, hatakaa kwenye moyo wangu, hatakaa. Nasema na huyo mfalme aliyefanyika, aliyenipenda kwa akili, akakaa kwenye moyo wangu, tunaanza kuondoa, tunaanza kuondoa, tunaanza kuondoa, tunaanza kuondoa kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu. Lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie. Tunaondoa, tunaondoa huyo mfalme aliyekamata, aliyekamata, hebu shughulika naye, tunapiga, piga, piga, tunaondoa huyo mfalme, huyo mfalme, huyo mfalme, kila mfalme aliyekamata, aliyeshikilia moyo wako, anza kuondoa, anza kuondoa, anza kuondoa, aliyekamata moyo wako, anza kuondoa huyo mfalme, huyo mfalme, huyo mfalme, huyo mfalme, huyo mfalme, tunaondoa, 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 anza kuondoa, anza kuondoa, aliyekamata moyo wako, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni dada yako, aliyekamata, aliyekamata, huyo rafiki yako, aliyekamata moyo wako, huyo jirani yako, aliyekamata moyo wako, anza kuondoa, anza kuondoa, lazima achie, lazima achie, lazima achie, opa, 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 mwambie kila mfalme, kila mfalme lazima achie, aliyeshikilia, aliyeshikilia moyo wako, aliyeshikilia, aliyesababisha hatima yako isitawale, aliyesababisha usimiliki, anza kuondoa, hebu muondoe, hebu muondoe, hebu muondoe, hebu muondoe, toka kwanza, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye mwili wangu, wewe mfalme, wewe mfalme, ninakukamata leo, ninakukamata leo, ninakuondoa, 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 uliyekalia, uliyekalia maisha yangu, uliyekalia hatima yangu, kwa jina la Yesu, huyo mfalme naondoa, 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 huyo mfalme, nakamata kwa jina la Yesu, nakamata kwa jina la Yesu, huyo mfalme anapigwa, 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 toka kwa jina la Yesu, aliyeshikilia, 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 ondoa, anza kuondoa, anza kuondoa, aliyekamata hatima, aliyekamata moyo wako, lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, opa, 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 kila mfalme, kila mfalme, tunaondoa, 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 omba kwa jina la Yesu, tunasema na huyo aliyekamata maisha yako, aliyesababisha uwe na maumivu, aliyesababisha paza sauti yako, huyo mfalme tunasema naye, tunapambana naye, tunapambana naye, tunapiga, piga, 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 anza kuondoa, ondoa, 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 paza sauti yako, usichoke kuomba, usichoke kuomba, omba kwa jina la Yesu, kila mfalme, kila mfalme, kila mfalme. Biblia inasema, akasema tutawatenda kwa akili, aliyekuingilia kwa akili, aliyekuingilia kwa vitendo ya akili, omba kwa jina la Yesu, tunapiga huyo mfalme, tunapiga huyo mfalme, tunapiga huyo mfalme, tunapiga huyo mfalme, huyo mfalme aliyefanyika, aliyefanyika kinyume na maisha yako, huyo mfalme aliyefanyika kinyume na maisha yako, anza kuondoa, anza kuondoa, anza kuondoa, Bwana tutaona. Omba kwa jina la Yesu, huyo mfalme, huyo mfalme, hebu shughulika naye, aliyefanyika kinyume kwenye maisha yako, aliyefanyika kinyume kwenye moyo wako, aliyefanyika kinyume kwenye hatima yako, anza kufuta, anza kuondoa, aliyekalia, aliyekalia, aliyefanyika mtawala kwenye moyo wako. Biblia inasema moyo ni hekalu la Mungu kwa jina la Yesu. Huyo mfalme tunamchomoa, huyo mfalme tunamchomoa, huyo mfalme tunamchomoa, huyo mfalme tunamwondoa, huyo mfalme tunamwondoa. Anza kuondoa, usishangae watu wanaohudumiwa. Omba kwa jina la Yesu. Wapo wafalme kwenye maisha yako, wewe nyenyekea, omba kwa jina la Yesu. Ukipaza sauti yako, huyo mfalme lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke kwenye moyo wako.
Jirani, aidha ni ndugu yangu, akakaa kwenye huu moyo akakamata